أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Naam, swali la pili ambalo limeulizwa na wasikilizaji wetu liko nje ya mada vile vile, ni swali ambalo linasema kwamba imedhihiri hivi karibuni katika mitandao ya kijamii msanii mmoja wa miziki hii ya Bongo Flava akiwa anasoma Qur'an kwa sauti nzuri, lakini vile vile kwa hukumu, yani zile za usomaji zilizokuwa sahihi. Anataka tulizungumzie swala kama hili. Sasa sijajua ameuliza uhalali wake, uharamu wake au, lakini ala kuli hali hii ni fursa ya kuweza kuzinduana na kulizungumzia swala kama hili. Bila shaka hata mimi mwenyewe nimemuona, sina haja ya kumtaja msanii huo. Sote tunafahamu, hakuna shaka ndani yake kwamba hii miziki ambayo tunaiona sasa hivi ya Bongo Flava ni haramu katika misingi ya dini ya Kiislamu jinsi ambavyo ilivyo. Sina haja ya kumtaja jina lake, lakini niseme tu kitu kimoja kwamba tunapata fundisho kubwa sana kama jamii ya Kiislamu. Tumekosea wapi? Kwa sababu huyu ni kijana mdogo sana ambaye bila shaka anaonekana kwamba wazazi wake walithamini sana kumpeleka madrasa, akaenda akasoma madrasa, akasoma kwa mwalimu anayesomesha Qur'an vizuri, akajua ahkamu za Qur'an vizuri, akajua zile maqamati za kusoma Qur'ani, akatengeneza lafdhi zake zile pronunciation zake na makharijul huruf, yale herufi zake zinatoka katika mdomo, katika kinywa chake vizuri. Zote hizi ni training ambazo kijana kama huyu amezipata kupitia katika madrasa. Lakini ameshakuwa kijana sasa hivi ameingia katika usanii, umemlipa, anapata riziki yake, hela nyingi, umaarufu na umashuhuri, na akaamua kusoma Qur'an kuonyesha tu ujuzi wake katika swala la Qur'an. Basi watu wakawa wanachangia, wanazungumza kwa wingi, wengine kwenye kutukana, wengine kwenye msifia, wengine. Ala kuli hali, ndugu zangu, hapa hatuko katika kumjaji mtu au kumhukumu mtu. Tunataka tuangalie, je, sisi kama Waislamu tunajifunza nini kutokana na tukio hili? Funzo la kwanza ambalo tunalipata ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia syllabus au manhaj, curriculum za madrasa zetu. Kwa sababu wanafunzi hawa wanapopitia katika hizi madrasa, lengo la madrasa ni kumbadilisha, ni kumtransform yule kijana kuwa Muislamu, akaelewa Uislamu wake, akajua halali na haramu, na akatumia vipawa alivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya halali. Sasa akiwa hakuweza, amepita madrasa lakini hajakuwa transformed, hajabadilishwa, ina maana kuna tatizo katika mtaala ambao tunaosomesha. Na tatizo tunalifahamu wote. Madrasa zetu nyingi hazitoi kipaumbele kikubwa sana katika elimu ya tauhid, katika elimu ya kumtambua na kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kuelewa sifa zake, elimu ya aqida kwa ujumla wake. Anaweza kuwa mzuri sana kwenye Qur'an, anaweza kuwa mzuri katika masuala labda ya fiqh na mambo mengine, lakini aqida ya kumtambua Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kujua mipaka yake, madrasa chache zinafanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuangalia kwanza curriculum zetu zikoje na zinatoa vijana wa aina gani. Hili ni jambo la mwanzo. Jambo la pili, kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kama maduati, walinganiaji, sisemi kwamba tuwe wapole kwa watu wa aina hii, lakini tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tusiwe wasaidizi wa shetani kwa ujumla, tukawalaani kabisa na kumtoa katika dini. La, tuangalie jinsi gani ambavyo unaweza ukapenyeza imani katika moyo wake akarudi. Na hii ndugu zangu ilishatokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana mmoja ambaye imesimuliwa alikuwa akifanyia istiza adhan. Sasa siku moja katika mji wa Makka amesimama Bilal kuadhini au muadhin kuadhini adhana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini. Wakajitokeza vijana kama watano mpaka sita, wakaanza kuifanyia istihzai adhana, wanapiga wanamuigiza muadhini anavyoadhini huku wakicheka mpaka wakigaragara chini. Yani walikuwa sio Waislamu na adhana inatolewa kwa wao, wakaanza kuicheka sana. Yule mmoja akawa sasa anajaribu kumuigiza muadhini kwa njia ya vichekesho. Yani muadhini akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, naye anasema hivyo hivyo lakini kwa njia ya vichekesho, alafu anacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona, akawaita wale vijana. Wakapata hofu kwa sababu wanajua tumeitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaita, akauliza, ni nani katika nyinyi ambaye alikuwa anamuigiza muadhini anapoadhini? Wote wakamnyoshea kidole. Yule kijana alikuwa akimwiga muadhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyinyi wote wengine ondokeni, nibakizieni huyu kijana. Subhanallah, yule kijana akahisi kwamba sasa hivi labda uhai wake unatoweka, kwa sababu kwa hiyo dola ya Kiislamu imekuwa kubwa na Maka wameshaishika Waislamu, kwa hiyo wana nguvu. Akajua pale tayari hali yake imekuwa sio nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kijana, nataka nikufundishe maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfundisha adhana, sema Allahu akbar, Allahu akbar. Yule kijana Allah, anaogopa lakini anasema. Akamfundisha adhana yote mpaka mwisho. Alipomaliza kumfundisha, Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kwenye kichwa chake, akamwombea dua, akamwambia Allahumma barik lahu fihi, Mwenyezi Mungu tunaomba mbarikie. Akapitisha mpaka kwenye shingo, kwenye koo, mpaka kwenye kifua, riwaya zile zinasema mpaka kwenye tumbo lake, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwombea dua. Na baada akamwambia kijana, una sauti nzuri sana, sauti yako nzuri ya adhana, ungekuwa unaitumia sauti yako katika kumtukuza Mwenyezi Mungu kama hivi nilivyokufundisha, ilikuwa ni bora zaidi kwako kuliko kufanya istihzai katika maneno kama haya. Yule kijana kutokana na yale aliyoambiwa akatamka shahada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa na ombi, akamwambia ya Rasulullah, naomba niwe na mimi ni muadhin au niwe msaidizi wa muadhin katika msikiti wako, kutokana na ile adhana ambayo umenifundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia na akachukua kikopo au kama kitu kama kibuyu hivi kimejaa fedha ndani, yani kumpa fedha kwamba chukua hizi zitakusaidia katika maisha. Tunajifundisha nini hapa? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kumwadhibu yule kijana, na angemwadhibu na kumfukuza kabisa yule kijana, angekuwa ni mwimbaji na mtu wa mastarehe na mambo mengine, sababu ana sauti nzuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuchukua ile fursa ile ya kipaji cha sauti nzuri kuweza kumfundisha kukitumia kile kipaji katika kueneza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hivyo tu, akamsifia kuhusu sauti yake jinsi ilivyokuwa nzuri, lakini akampa na msaada wa fedha ambao utamsaidia. Sasa sisi vijana wetu ambao wanaweza kuwa na sauti nzuri, wamehifadhi Qur'ani vizuri, kuliko kuwaacha wakaingia katika masuala ya usanii, kuimbia katika kuimba rusha roho, wakaingia katika masuala ya bongo flavor, wajitokeze watu, jitokeze taasisi ambazo zitachukua jukumu kama lile la kukuza vipaji vyao, kuwaendeleza katika masuala ya usomaji wa Qur'an, kuwaendeleza katika masuala labda ya kusoma mashairi ya Kiislamu, kuwaendeleza katika vitu ambavyo vitakuwa kazi yake ni kusaidia kueneza dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumtukana tu, kumuita kafiri, kumuita hafai, kumuita nani, haisaidii, inazidi kumsukuma kule alipo. Lakini kama tunaweza tukamvuta taratibu, wengi anaweza akarudi na akawa ni mmoja katika mchango mkubwa sana katika kueneza dini ya Kiislamu. Simzungumzii huyu msanii peke yake, lakini nazungumzia phenomena, lile tukio lote ambalo linatokea katika madrasa zetu, na tunaona wasanii wengi kabisa, wengi sana ambao wapo na wana sauti nzuri. Ukichunguza background zao, wametoka katika madrasa zetu na wamefundishwa zile sauti na zile makamati za sauti kutoka katika vyuo vyetu, lakini leo zinatumika katika upande wa madhambi, mambo ya haram. Ni kwa sababu sisi kama umma, sisi kama Waislamu tumekosa mpango madhubuti wa kuweza kuwatoa vijana wenye vipawa kama hivi kuweza kuhudumia dini yao kupitia sauti zao na kutumia hifadhi zao. Allahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.